Tunaambiwa hivi ndivyo kiongozi wa upinzani wa Uganda alivyotoweka nchini Kenya na kuishia katika mahakama ya kijeshi. Tukio la kutekwa kwa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye alipokuwa ziarani nchini Kenya karibu wiki mbili zilizopita limezua shutuma nyingi na hofu ya mabadilishano ya siri ya taarifa za kijasusi katika mataifa hayo mawili ya jirani. Washirika wa Besigye pamoja na mkewe wamefichua jinsi kinara huyo wa upinzani alivyoshawishiwa kukutana na watekaji nyara wake ambao inasemekana kwamba walijifanya ni maajenti wa usalama wa Kenya. Ripoti zinasema kwamba ilifuatiwa tangu walipopanda ndege katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda kuelekea katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, ambako alitekwa nyara na kurudishwa nyumbani Uganda bila kufuata utaratibu wa kisheria na hatimaye kufikishwa katika mahakama ya kijeshi. Wakati Kenya ikisisitiza kuwa haikuhusika kwa vyovyote vile kutekwa nyara kwa Besigye pamoja na inachunguza tukio hilo, ingawa Uganda inashikilia kuwa Kenya ilikuwa na ufahamu kamili wa mpango huo na ikitoa mfano wa mawasiliano ya kijasusi ambayo yalilenga kumsaka Besigye. Wanasema kwa leo anatarajiwa kufikishwa tena katika mahakama ya kijeshi katika jiji la Kampala. Besigye amegombea na kushindwa katika uchaguzi 4 za urais dhidi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Wanasema kwamba hajashiriki siasa hivi karibuni na kugombea uchaguzi mwaka wa 2021, lakini mapema mwaka huu alianzisha chama cha People Front for Freedom PFF baada ya kujitenga na chama cha FDC ambacho alikianzisha miongo miwili iliyopita. Mwanasiasa huyo wa upinzani kwa miaka mingi amezuru Kenya na kufanya shughuli zake kwa uhuru, wakati mwingine kuhudhuria matukio ya hadhi ya juu kabisa hata wakati alipokuwa mpinzani na mkosoaji mkubwa wa Museveni. Besigye alikuwa amezuru Nairobi kuhudhuria uzinduzi wa kitabu cha mwanasiasa wa upinzani nchini Kenya Martha Karua. Mwanasiasa huyo wa Uganda mwenye umri wa miaka 68 alitua katika jiji la Nairobi asubuhi ya tarehe 16 Novemba na kuchukua teksi hadi katika hoteli moja katika mtaa wa Hagland na mshirika wake wa muda mrefu Haji Obed Lutale. Wanasema saa chache baadaye aliondoka hotelini akapanda teksi na kuelekea Riverside, kilomita kama 5 hivi maili 3 kutoka katika hoteli yake kwa mkutano wa faragha kulingana na washirika wake wa kisiasa. Anasema hii ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuonekana hadi alipoibuka tena Uganda siku ya 4 baadaye. Dereva wake wa teksi alisema kwamba alimsubiri mwanasiasa huyo mkongwe kwa zaidi ya saa 12 kabla ya kuamua kuondoka aliposhindwa kuwasiliana naye kwa njia ya simu. Timu ya Besigye nchini Uganda ilianza kutoa taarifa kwa kuhofia hali yake baada ya simu za kiongozi huyo kutokupatikana. Kutoweka kwake kuligonga vichwa vya habari na kuibua taharuki katika maeneo hayo, huku mkewe Winnie, mkuu katika shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi, alitumia mtandao wa kijamii kuripoti kuwa mume wake alitekwa nyara katika jiji la Nairobi. Siku iliyofuata kiti chake alichokuwa ametengewa katika uzinduzi huo wa kitabu ambacho anakwambia alitarajiwa kuwa ni mmoja wa wazungumzaji kilibaki tupu, huku waandaaji wa hafla hiyo wakipaza sauti kuhusu kuhofia maisha yake. Besigye na rafiki yake Lutale walifika katika ghorofa hiyo kando ya Riverside ambapo walitakiwa kukutana na raia wa Uganda ambaye hakutambuliwa na raia mwingine wa Uingereza ambaye hakujulikana kulingana na Bi Barna. Wanasema raia huyo wa Uingereza alidaiwa kutaka kumtambulisha Besigye kwa kundi la wafanyakazi wenzake na wafanyabiashara ambao walikuwa wameonyesha nia ya kusaidia kifedha chama hicho. Wanasema ndani ya chumba hicho kulikuwa na boksi ambalo lilionekana kuwa na pesa nyingi. Mmoja wa majeshi alikuwa na bunduki mbili. Muda mfupi baada ya utambulisho mfupi, wanaume wanne ambao walivalia nguo za kawaida waliosema kuwa walikuwa ni maafisa wa polisi wa Kenya walibisha mlango na kumwambia Besigye pamoja na mshirika wake kwamba walikuwa wamewakamata. Bibi huyo aliambia runinga Citizen. Mkuu huyo wa upinzani Alijaribu kueleza kuwa hakuwa na uhusiano wowote na vitu ambavyo vilikuwa ndani ya chumba hicho, lakini maafisa wa usalama hawakusikiliza. Wanasema kwamba wanaume wanne kati ya hao walimuingiza Besigye pamoja na jamaa yake katika gari lenye namba za usajili za Kenya na kuwasafirisha nyakati za usiku kuelekea katika mpaka wa Uganda. Anasema ni wazi kwamba ilikuwa ni operation ambayo ilipangwa vema. Kabla ya kumsafirisha hadi Uganda, wanaume hao wanne waliacha kuzungumza Kiswahili na kuanza kuzungumza lugha ya Kiganda pamoja na Besigye. Wawili hao walikuwa ni mateka, walisafirishwa hadi Uganda bila mali zao zikiwemo pasi zao za kusafiria ambazo baadaye zilichukuliwa na maafisa wa chama cha Besigye kutoka hotelini katika jiji la Nairobi. Msemaji wa PFF Ibrahimu aliambia gazeti la Monitor la Uganda kwamba Besigye pamoja na rafiki yake walipitia kituo cha mpakani cha Malaba bila kusimama kwa ukaguzi wa kawaida wa usalama. Walibadilisha magari tu. Gari ambalo lilikuwa na nambari za usajili wa Kenya liliachwa katika kituo cha mpakani cha Malaba na kuhamia katika gari lingine lenye nambari za usajili wa Uganda. Waziri wa habari wa Uganda Chris alisema kwamba wapelelezi walikuwa wamekusanya taarifa za kutosha kumkamata Besigye akiwa Nairobi. Alisema kwamba mamlaka ya Kenya iliwezesha operesheni hiyo ingawa maafisa wa Nairobi wanakanusha hawajui chochote. Besigye sasa anahukumiwa mjini Kampala na wala sio Nairobi kwa sababu uhalifu ambao ulipangwa ulikuwa ni dhidi ya Uganda na sio Kenya. Mamlaka ya Kenya imekuwa katika hali ya hatihati kukana ufahamu wowote kuhusu operation hiyo na kukaa kimya, huku maafisa wa Uganda wakisema kuwa kwamba kuna taarifa nyingi za kijasusi kati ya nchi hizo mbili. Serikali ya Uganda ilikuwa inawasiliana na serikali ya Kenya, vinginevyo ungemkamata vipi mtu katika katikati ya mji wa Nairobi kisha umrudishe Uganda, iwe kwa njia ya uwanja wa ndege ama ardhi, bila kuungwa mkono na serikali huko Kenya, waziri wa habari aliambia NBS TV ya Uganda. Wakenya wengi wanauliza kuhusu asili ya uhusiano wa kiusalama kati ya nchi hizo mbili na ikiwa kwamba kungekuwa na ufichuzi kamili kwamba Besigye angefunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi. Baadhi ya raia wa Uganda wamefanya maandamano nje ya ubalozi wa Kenya katika mji wa Kampala, huku wengine wakitishia kususia bidhaa za Kenya. Wanasema kushikiliwa kwa Besigye kunafuatia msururu wa matukio ya utekaji nyara pamoja na kutoweka nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na kuwatimua kwa lazima kabisa wakimbizi wanne wa Kituruki hadi Ankara ambako walikabiliwa na tuhuma za kula njama dhidi ya rais wa nchi hiyo Erdogan.